Roma, kwanza leo najua mlikuwa mmejipanga sana Rostam kwa ajili ya kuikabili jukwaa la Fiesta. Taarifa ilivyokuja binafsi ilikuwaje? Kuna wengine wanachukulia utani, wengine hivi, nyinyi kwenu ilikuwaje?
Ya masikitiko. Hakuna kwetu sisi hamna mtu aliyepokea kwa furaha, umeelewa vizuri, na tuna sababu nyingi sana na hoja nyingi za msingi kwa nini tumeipokea kimasikitiko. Lakini kubwa ambalo naliona ni cha kwanza ni maandalizi ambayo tuliyafanya, kwa sababu Fiesta Dar es Salaam mara nyingi inakuwaga ni kilele baada ya kuzunguka mikoa na miji kadhaa, umeelewa vizuri. Kwa Dar es Salaam inapewa priority ya tofauti kabisa na kipekee kwamba tunakuja kufunga. So kuna investment kubwa sana inakuwa inafanyika. Hata zile shows zinazofanyika mikoani ni it's a message tunaipeleka kwamba Dar es Salaam tunakuja kufunga. Kwa hiyo ni investment ya muda, energy, money, power na vitu vingine kama hivyo. So investment hii ikija finally ikawa deliver, ikatoa majibu ya kwamba 4 mara 4 toa 16, si kitu ambacho mtu anaweza kupokea kwa uzuri. Kwa hiyo mimi kama Roma kiukweli big time nimesikitika sana, kwa sababu najua thamani ya Fiesta. Najua Fiesta it's a platform, ni jukwaa ambalo kila mtu analihitaji. Yaani hilo na nitalirudia hata mara 200. Mimi na experience, mimi nimepanda jukwaa la Fiesta miaka 14 iliyopita for the first time. Ndo napanda jukwaa la Fiesta, ilikuwa 2004 Tanga. Ndo kipindi ambacho nadhani Clouds wanakuja kuleta wana introduce frequency Tanga. Mimi nilikuwa niko shule kule. Kwa hiyo nimekuwa nikikulia katika mazingira ya sanaa na mziki, na nimeona umuhimu wa platform ya hii ya Fiesta, na kiukweli siamini kama kuna msanii hajawahi kutamani kuperform jukwaa la Fiesta katika life, yani katika maisha yake ya mziki, maisha yake ya sanaa, siamini. Na niende extra mile kwamba naamini wasanii wengi kama sio wote, kuna kipindi walitamani hata kuperform bure. Yaani kuna kipindi inakuja kwamba Fiesta wanakuja Arusha, hapana, mimi hata for free nitaperform. Tusipokuwa nafiki, naamini tutaongea ukweli, na hii ni platform kwetu sisi na ni jukwaa ambalo limewatoa watu wengine wengi sana. Kwa hiyo nikiangalia historia nikaona na tunapoelekea, na nikaona kabisa ni tamasha kubwa pengine ambalo linaajiri vijana wengi, lakini mbali na vijana wengi pia linatoa ajira kwa watu wengineo. Tulikuwa mtaani leo maeneo ya Leaders Kinondoni, tulikuwa tunapiga story, huwezi amini concentration ya watu wengi wa vyombo vya habari ilienda kwa wasanii. Mimi nikaa nimekaa na maniga wale watatu ambao wenyewe niga ambaye kila siku ananunua magunia mawili ya viazi aliamua kununua magunia 10 ya viazi akiamini ana nyomi kubwa atauza. Ndo nilokaa nao mimi, na miziki ya Roma ina base kwa watu hawa. You understand me? Kwa hiyo kuna wengine kwamba aliamini ndio fursa ya biashara, leo nakuja kubutua ni tusu langu mimi, wengine wanauza vinywaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa najaribu kutofautisha Joh Makini na yule mwenye gunia 10 za viazi, nani ana huzuni zaidi, nani amesoneka zaidi, ndio research nilojaribu kuifanya. Finally nikatoka na majibu kwamba imemkosti kila mtu kwa namna moja ama nyingine. Kuna mashabiki wengi wametoka Mombasa, kuna mashabiki wengi wametoka Nairobi, kuna wengine wametoka mikoani hapa, lakini wamekuja kwa ajili ya Fiesta kuona wasanii wengineo, na naamini ni tamasha kubwa. Wamekuwa disappointed kwa hichi ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa haraka haraka sidhani kama kuna mtu ambaye ana sura yenye smile on his or her face baada ya taarifa hizi, na kama yupo basi pengine labda na sababu zake ambazo mimi kama Roma zitanishangaza, lakini mimi ni taarifa ambayo nimepokea kwa masikitiko makubwa big time. Na sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe unanioji, hii ni saa 6. Nishajizumu kwamba mimi na stamina tulishajiwekea mazingira kwamba ikifika saa 7 tunaenda kuwaje pale. Kwa hiyo najaribu kuona saa 6 ingekuwa saa 6 hii niko pale ningefanya kitu gani? Lakini ndio hivyo, maneno ya Boss Ruge pia aliwahi kusemaga kipindi cha nyuma, nakumbuka kwenye interview yake moja alisema kwamba you have to praise a God. Kinachotokea kitu ambacho naamini kinakukatisha tamaa, kinakuharibia, kinakurudisha nyuma. Praise God, songa mbele, move on. Alimaliza kwa kusema hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama role model na naishi hayo, na naamini kabisa chochote ambacho kinatokea kwenye maisha kikikutokea wewe, hata wewe jambo baya likikutokea once pap, kuna sentence inatakiwa ikujie akilini mwako. Sentence gani? Mimi kama Roma nakwambia, amini kuna sauti itakwambia hata hili litapita. Chochote kibaya kikujia kwenye maisha, yani haraka lako usimuulize baba, mama, mtoto, mke, mume, rafiki wa nini. Amini tu kwamba kuna kauli ikujie kwamba hata hili litapita. So no matter what, hata hili litapita na maisha baadaye yatakuja yataendelea, na pengine kila kitu kitakuja kuwa sawa.
Sawa, umemgusia Ruge, kuna maneno yameendelea. Huenda Ruge angekuwepo tamasha lisinge stop, angepambana kwa namna anavyopambanaga ili liwepo. Wewe Ruge unaweza ukamzungumziaje ikiwa na hili, lakini pia kwa hali yake ambayo inasemekana ya kiafya?
Kwanza muhimu ni afya yake. Au mara ya mwisho nakumbuka nilimtumia ujumbe kwenye WhatsApp kipindi cha nyuma wakati anaanza kumuumwa, na ni rafiki yangu, ni kaka yangu, Lakini kubwa tu amenisaidia mengi kuliko mimi nilomsaidia. Yaani ninachojivunia kwake yeye ama ambacho nakuwa nafeel kwake yeye ni kwamba yeye amenisaidia vitu vingi na kuniongoza kwenye vitu vingi kuliko vile ambavyo mimi ningeweza kumlipa pengine kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nilimwambia kwamba excuse me, kwamba naungana na familia na tuko pamoja kwenye sala na maombi kukuombea upate afya njema na urejee kwenye kiti chako uendelee, kwa sababu natambua umuhimu wako. Kwa hiyo kubwa la msingi ni hilo, kuendelea kumuombea, na sisi kiukweli kama mimi namuombea kila siku arudi, kwa sababu gap naliona, yani iko wazi bila kufeki, bila kusema uongo, gap lake linakuwa linaonekana sana. Hata leo mimi nimeshare kwenye mitandao yangu ya kijamii na kusema kwamba natamani angekwepo. Nilipopokea taarifa hizi za kusitishwa tamasha la Fiesta, kwa ile barua ya kwanza kama ni ya kweli iliyokuja ya kuelezea sababu zile, mi kwa experience yangu ya matamasha haya na kile kiwanja cha Leaders, hizo ni sababu ambazo ziko miaka mingi kiukweli. Yani hata mwaka jana nilisikia hizo sababu, mwaka juzi, lakini the nigga anapambana mpaka mnashangaa saa 10 mnatumbuiza. Tunaweza tusijue behind kuna nini anakifanya, umeelewa vizuri, lakini finally natoka tuna majibu kwamba Ruge he is the best, he is the best, amefanya na amepambana mpaka kitu kimekuwa. So it's obvious sasa hivi tukiona yeye hayupo na hichi kitu kimeshindikana na ni same reason ambayo ilitokea miaka ya nyuma, lazima uishi angekwepo, umeelewa vizuri. Hata asubuhi nikasema nigga kama angekwepo, kuna vitu vili vitatu ambavyo tunaishia kusema vili vitatu hatuvijui anavyovifanyaga, sijuage anafanyaga udambwi gani, mpaka mwisho wa siku saa 10 unaambiwa Roma jiandae, unaenda kuua. Na kweli ukienda unaua na unaona kila mtu ameenjoy na watu wametengeneza fursa zao za biashara na ajira. Kwa hiyo kiukweli mimi kwa siku zote na miss, lakini kwa siku ya leo pengine nimemiss zaidi, na naamini angekwepo kuna chochote kitu angekifanya. Why? Kikubwa ambacho bosi kwangu Ruge au kaka yangu Ruge anacho nilichokiamini, ambacho nimefanya kazi na baadhi ya watu wengi kama sio wengine wote, ni passion na hichi kitu anachokifanya. Anafanya kutoka moyoni. Ana personal interest. Kama binadamu anakosea sana, na nishai kushare kwenye mitandao ya kijamii, anatoa sana mpira nje bosi sometimes. Kama binadamu wengine, kama wewe, kama Millard, kama mimi, kama Edwin, kama mtu mwingine sana. Nishai kuandika kwamba bosi tushai kununia naye hata wiki. Lakini baada ya wiki unaweza ukazunguka kote ukaona still nigga ana umuhimu na ukamrejea, na uwezi amini pamoja na kumlia buya akakupokea vizuri na akakuonyesha njia na ukaenda. So kama binadamu ana mapungufu yake mengi na amewakosea watu wengi sana, lakini tunaangalia mizani ya mazuri pamoja na mabaya ambayo ameyafanya. Kwangu mimi personal na misi sana na natamani sana angekuwepo katika kipindi hiki hapa. Naamini angeweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vingeweza kutusaidia. Passion yake inamtofautisha na inamweka tofauti na watu wengine kwa sababu anakifanya hichi kitu kutoka moyoni. Kuna wakurugenzi wengi wa mataasisi tofauti na kampuni tofauti, lakini tunapofanya kazi it's very rare kukutana mkurugenzi au bosi wa taasisi fulani saa 10:30 usiku, mvua inanyesha, mko Musoma kwenye show, afia amekaa tena, wewe msanii anayetaka kumwangalia ni msanii tu ambaye ametoka mwaka huo. Mimi siangalii ile show, namwangalia wewe, yani wewe bosi, kwa nini yani uko hapa hivi? Unywi pombe kwamba inakupa vibe, umetulia tu, umerelax, unaangalia. Anaweza kukupa tu jibu simple akasema, namuona huyu ndo Barnaba wa miaka 5 inayokuja, natamani kumtengeneza. Nikirudi hotelini mimi natafakari ile kauli yake. Lakini nishakuwa kwenye matamasha mengine, nishakufanya kazi na watu wengine, sioni hiyo. Ni rahisi sana bosi akakupigia simu saa 9:30 usiku akisema, Roma, nimepata idea inakusuit sana, natamani twende studio tukafanya kazi. Mimi ndo msanii, lakini mimi nishamjibu boss Ruge kwamba sawa bosi, kesho nitakucheki. Anacheka sana, sema hutakuja kufanya kwa maisha yako kesho. Mimi ndo na hela kuliko wewe, mimi ndo na kila kitu. Amka sasa hivi twende studio. Namkatalia, lakini bosi anakwambia nishafika studio, njoo studio. 9:30 usiku, saa 10:15 nimefika usiku, tunakesha. Mimi mwenye kazi, mwenye kutafuta tonge ugali, kwa sababu yeye kashafanikiwa kiwango kikubwa, ndo na delay, lakini yeye anakesha paka anakisha nyimbo imekamilika. Na anaweza kusema sijaipenda mbaya, japo kaisimamia yeye, naomba kesho turudie saa 7 usiku, na maisha kama yanaendelea. So ni mtu huyo, na wakati mwingine tunakwama sana kwa matatizo yetu usiku wa manane, tunakwama kwa matatizo yetu, tunakosa kabisa plan B kwamba tunafanyaje. Tukimshirikisha anakuja anasimama na sisi, na mifano mingine mingi. Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli namkosa sana akiwa yuko mbali, kwa sababu hata kipindi anaumwa hapa katikati tumepitia tabu na shida nyingi sana. Naona yeye ana uwezo wa kusolve, lakini ndio hivyo hayupo. Finally napiga goti, Mungu ampe afya njema, na mimi natamani sana bosi arejee kwenye kiti chake, kwa sababu yeye ni mastermind. Hilo la kwanza. Tunamuita majina mengi, Scofield, majina ambayo yalimchukiza mwanzoni, lakini baadaye paka akajiona kweli mimi nastahili kuitwa jina hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naamini sana kwenye game na naamini aliweza kuchonga barabara, Akapisha watu wengine wengi, lakini pamoja na hayo tuwe wa kweli, pengine aliwakosea watu wengine wengi, lakini tukipima mzani pengine amefanya positivities nyingi kuliko negativities. Mimi kama Roma, yani nasema wazi, na miss sana, na Mungu ampe afya njema, arejee kwenye kiti chake. Naamini hajamaliza kile kitu ambacho alikuwa amekitarget kwenye tasnia ya muziki, kwenye industry kwa ujumla. Na matatizo mengi yakitokea tunaona upungufu wake, tunaona ambavyo angekwepo angeweza kuya sort out. Kitu kama hicho. I miss you bosi, na kumiss sana. Mungu akupe afya njema na urejee kwenye ofisi yako, kwenye kiti chako. Tuliendeleze ili gurudumu. Pengine una mawazo mengi sana na ulikuwa mtu una masikio mawili, mdomo mmoja, kwa hiyo unatumia masikio mawili kusikiliza sana kuliko kuongea na kuyafanyia kazi yale ambayo si vijana wako tunakuambia kila siku.
Mimi nikushukuru sana.
Bwana, mimi nashukuru sana, tuko pamoja, asanteni sana.